Wapendwa, niwaalike katika mada yetu ya leo, ina kichwa cha somo kinachosema vyombo vya nyumba ya Mungu. Vyombo vya nyumba ya Mungu. Danieli sura ile ya kwanza, tutakuwa na mafungu machache tu mahali hapo, fungu lile la kwanza, na tutasoma mpaka ule mstari wa 7. Na tutasoma sehemu ya kwanza, na baadaye mchana baada tu ya chakula tutakwenda katika sehemu ya pili. Sasa hivi ni sehemu ya kwanza, baadaye tutakwenda katika sehemu ya pili hapo mchana. Vyombo vya nyumba ya Mungu. Danieli ile sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza. Hebu fungua pamoja nami kama uko na Biblia yako. Kama umefika useme amina. Kama hujafika sema nisubiri. Basi fungua haraka sasa ili twende pamoja. Watoto msisahau kumchunga jirani yako. Mwishoni tu nitamalizia kisa. Waliofika waseme amina. Neno la Mungu linasema, katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake nani? Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu, akauhusuru, akauteka nyara, akauvamia. Hayo yote ni maneno yako hapo. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake, pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu. Hilo neno kama Biblia ni yako waweza kuliwekea mstari, pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu. Naye akavichukua mpaka nchi ya wapi kanisa? Ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake. Akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matoashi wake, awalete, awalete, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Sikiliza, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena aliwaambia awafundishe, moja, elimu ya Wakalidayo, mbili, lugha yao. Mambo mawili. Awafundishe, moja, elimu ya Wakalidayo, mbili, lugha yao. Hayo maneno nayo unaweza ukawekea alama kama Biblia ni ya kwako. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka mingapi kanisa? 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Fungu la 6, katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda. Wa kwanza aliitwa nani? Wa pili, wa tatu, wa nne. Mchana tutaangalia maana ya majina hayo na jinsi walivyobadilishwa. Fungu la 7 na la mwisho, mkuu wa matoashi akawapa majina, akamwita Danieli, jina lake akapewa nani? Na Hanania akaitwa nani? Na Mishaeli akaitwa nani? Na Azaria akaitwa nani? Tuombe. Mungu Baba wa mbinguni, ninakualika mchana huu wa leo. Zungumza na moyo wangu kwa ajili ya wokovu wangu na nyumba yangu. Zungumza na kanisa lako, zungumza na roho ya mtu mmoja mmoja kwa ajili ya wokovu wa maisha yake. Neno hili lililoandikwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nisaidie kulifasiri kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tumekuja hapa kukutana na wewe na wala si vinginevyo. Ruhusu tukutane nawe kupitia neno la mchana wa leo. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Fungu lile la kwanza limeanza na maneno machache ya ajabu sana. Anasema katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake mfalme, ndipo mji wa Yuda, Nchi ya Yuda, mji wa Yerusalemu ulipochukuliwa mateka, ulipovamiwa, ulipohusuriwa, ulipoharibiwa, mwaka wa tatu wa kufanya nini kanisa? Wa kumiliki. Sasa uwe na mimi nikiuliza na wewe unijibu. Mwaka wa tatu wa kufanya nini? Wa kumiliki. Chunga sana mwaka wako wa kumiliki. Kuwa makini sana na muda wako wa kumiliki. Uwe mwerevu sana muda wako wa kumiliki. Omba hekima sana kipindi chako cha kumiliki. Mwambie jirani yako, chunga sana muda wa kumiliki. Shetani anajua muda wa kumiliki. Ibilisi anajua ratiba ya wewe kumiliki. Shetani anajua ni lini unakwenda kumiliki ndoa. Ndio maana kabla haujamiliki anakuja kuharibu future ya ndoa yako. Na wengi katika nyakati za kwenda kumiliki ndoa, kama ni mwanamke kama ni mwanamume, nyakati anapokaribia kabisa kabisa karibu na kupata ndoa, ndipo anakata tamaa, anaamua kusema lolote litakalokuja ninaondoka. Na mabinti wengi huwa wanatoroshwa nyakati za kumiliki ndoa. Vijana mlioko hapa semeni amina. Yaani nyakati unapoelekea kabisa, Bwana ameleta mchumba kabisa, yuko karibu, mchumba amekuja, ndizo nyakati za wewe kuimiliki ndoa yako halali kwa cheti mbele ya kanisa. Ndizo nyakati shetani anakukatisha tamaa, ndizo nyakati anakwambia umeshakuwa sana, wewe huwezi kuolewa, sura yako haieleweki, hebu jiangalie kwanza, hebu angalia ulivyo wewe, nenda tu hata kwa huyo, chomoka. Ndipo nakwenda kununua sukari, unapitiliza kule kule. Nyakati za kumiliki. Wanandoa, shetani anajua nyakati zetu za kumiliki. Kule vijijini mara nyingi ndoa nyingi sana huwa zinaingia mgogoro na ugomvi nyakati za kilimo. Yaani mvua ikishaanza kunyesha ndipo naona wanagombezana, mama anasema naenda kwetu, mwanaume naye anasema na mimi nakimbia visiwani. Kwa nini? Msimiliki. Kwa hiyo wenzenu watalima, nyinyi tu mko kwenye migogoro. Wanalima, mko kwenye migogoro. Baada ya kilimo na mavuno ndipo baadaye mnatumiana vimeseji, tusameheane tu tuendelee na maisha yetu. Mnarudi kuanza kuteseka na maisha ya njaa, maana muda wa kumiliki umepita. Chunga sana kipindi cha kumiliki. Kama ni mwanandoa umekaa hapa utanielewa vizuri. Nyakati ambazo mmenyanyuka, kuna mafanikio na mipango mizuri na malengo mazuri, ndicho kipindi ibilisi huvamia ndoa na mparanganyiko unaingia. Utashangaa tu mwenzako anakuambia hii milioni 5 ni kama umeitupa tu. Mimi sielewi hata unachoifanyia. Ni heri hata tungenunua nguo ukashona suti, mimi nikanunua gauni. Umeitupa tu. Nyakati unapoanza kuwekeza. Sema haleluya kama uko pamoja nami. Nyakati za kumiliki. Kanisa, sikiliza, kipindi tulichonacho ni kipindi cha kumiliki, na unabii unaniambia tuko nyakati za mwisho. Waumini wanakwenda kumiliki nchi mpya, washiriki wanakwenda kumiliki Yerusalemu, watakatifu wanakwenda kuimiliki Yerusalemu. Ndicho kipindi wanapochukuliwa mateka. Na awamu hii kanisa litafuta sana ushirika watu, Wakristo wengi wataasi. Kwa nini? Ni kipindi cha kumiliki. Na hiki kipindi ndipo vimekuja vishawishi vingi, vizuri, vivutio vingi, vimichezo vizuri, starehe nzuri na kila aina ya mambo mazuri. Kipindi cha kumiliki. Angalieni kanisa linapoelekea kwenye mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza uinjilisti, jambo la pili maendeleo ya kanisa. Hicho kipindi ndipo shetani huwa anaingia sana, na watu huwa wanaingia kwenye kutekwa na migawanyiko huwa inatokea. Na hasa kipindi hiki tunachoelekea makambi, watu wengi wanachukuliwa mateka. Nyakati za kumiliki. Unaweza ukashangaa Mungu anakwambia hiki ndicho kipindi cha wewe kumiliki fedha, ndicho kipindi cha kumiliki mbaraka, na mbaraka wako upo siku ya Ijumaa kwenye kufungua Sabato. Hicho kipindi shetani anakuteka, anakwambia achana na kwenda kufungua, beba beseni la mchicha huyo uko kule, maana kipindi chako cha kumiliki anakijua. Wale mliofunga ndoa mko mahali hapa mnajua hakuna kipindi kigumu chenye majonzi na mawazo kama kipindi unapokuwa umeshatangazwa uchumba. Hebu nione mikono ya wale waliooana kwa kuchumbiana, sio wale mlioteka wanunua sukari kule. Nazungumzia wale walio, hebu nyoshe mikono.
Yaani hili kanisa lina waliofunga ndoa wachache. Sasa mnanuna nini? Kwani mimi niliwaambia mkwapuane? Mbona vitu vingine mnachukia watu bure? Nimesema waliofunga ndoa wanyoshe mikono. Sasa sikiliza, kama kweli ulifunga ndoa utashuhudia maneno haya. Kipindi uchumba ulipokaribia kuiva na ndoa imekaribia, maneno yalizuka mengi sana. Utashangaa bibi harusi mtarajiwa unaambiwa huyo mwanaume unayekwenda kwake, huyo mwanaume ana kiburi, bahili, hautapewa hela. Nakwambia viatu vilivyotoka navyo kwenu vitaishia hivyo mpaka utakapokufa. Na unaanza kusema ila kanaonekana, so unaona kanisani penyewe suruali moja tu. Nakwambia ni kipindi cha kumiliki, kaa makini sana.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.